Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ya, karibu katika jumba la lishe. Ya, tuna lishe za aina mbalimbali kama unavyoona kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Leo nataka nikuelekeze lishe muhimu sana kwa mtu ambaye ana uvimbe kwenye matiti, hizo fibroadenoma, lakini pia cysts mbalimbali kwenye matiti pamoja na benign tumors mbalimbali katika titi la mwanamke. Sasa nataka nikuelekeze lishe sahihi na lishe ambazo sio sahihi, yaani vyakula ambavyo hutakiwi kutumia ukiwa na changamoto kwenye matiti ama kwenye titi lako. Sasa hivi vyakula ni vyakula vya muhimu sana, nitakuzingatie, lakini pia ufate kadri ambavyo nitakuelekeza. Kwanza kabisa vyakula ambavyo hutakiwi kutumia ni pamoja na vyakula ambavyo vimekaangizwa kwenye mafuta mengi. Hivi vyakula havina antioxidants ambavyo ama viuasumu ambavyo itakusaidia wewe. Vimekaushwa kwenye mafuta, vimeharibiwa kwenye mafuta, kwa hivyo vyakula vinakuwa ni sumu kwako. Kwa mfano chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki. Hivyo vyakula sio vyakula vya kutumia. Ama nyama, unakuta mtu anakaanga nyama, sio vyakula ambavyo mtu mwenye shida kwenye matiti hataki kutumia. Hivyo vyakula achana navyo. Lakini pia mafuta aina ya margarine. Margarine ni mafuta ambayo yanatokana na mafuta ya mimea kama alizeti, pamba, lakini yanakuwa yamepitishwa kwenye joto kali, alafu akaongeza nickel. Hiyo nickel inafanya iwe bind, yani inaunganisha, inakuwa ngumu, inakuwa katika hali ya saturated fat, wakati mafuta ya mimea ni unsaturated fat, hayawezi kuganda katika mazingira yetu ya kawaida. Kwa hivyo si salama kwa afya yako. Na kitu kingine ambacho ni hatari zaidi ni pamoja na nyama nyekundu kwa wingi, red meat, ama jamii za nyama kiujumla. Vyakula vingine ni pamoja na vyakula vya kusindika. Unaona hizo sausages, hamburgers, bacons, vyakula vya kwenye makopo tunapata supermarket. Usipendelee kutumia vyakula ambavyo havina maisha marefu, vinaweza vikakuletea shida. Vina contain preservative chemicals, yani zinabeba kemikali nyingi ambazo si salama kwako. Group lingine la kuacha ni pamoja na vyakula vyenye sukari kwa wingi, kama majuisi hizo tunaita stimulating beverages. Vinywaji vyenye sukari au vya sukari kwa wingi si salama kwa mtu mwenye shida kwenye matiti ama kama una uvimbe kwa wewe mwanamke. Usipoze roho kwa kutumia vinywaji hivyo, ni hatari. Kundi lingine ni kundi la product ambazo zinatokana maziwa, kama hizo jibini, sijui siagi. Of course hivi vitu ni vizuri hasa ukiapply kwa nje kama unajichulia na nini, lakini kwa kula kwa mtu ambaye ana matatizo au ana tatizo kwenye matiti inaweza isiwe salama sana kwake. Kundi lingine ni pamoja na vinywaji vinavyotokana na kahawa, coffee drinks. Hivi vitu si salama. Na vyakula vya kutumia ili uweze kukaa vizuri ni pamoja na group kubwa ya mboga za majani zenye ukijani sana, jamii za broccoli, cauliflower, isipokuwa mtu mwenye goita inatakiwa awe navyo makini, lakini mboga za aina zote kama spinach ni mboga ambazo nitakuwa uzitumie sana. Mboga zenye antioxidants, unaona zitakusaidia sana na utapata vitamin vingi, inaweza ikawa salama kwa tatizo ulionalo. Lakini pia matunda yenye antioxidant kama papai, maembe, jamii za citrus fruits, machungwa ni salama sana kwa mtu mwenye shida ama ana benign tumors ama ana tatizo la cyst ama ana fibroadenoma. Inaweza ikamsaidia sana kwa kiasi kikubwa. Kula aina nyingi za matunda, matunda aina mbalimbali kufuatana na rangi zake itakusaidia sana. Group lingine ni pamoja na mafuta ya samaki ambao ni OG. Tafuta mafuta ya samaki kama mafuta ya sangara, salmon oil. Hizo ni nzuri sana kwa mtu mwenye shida kwenye titi au matiti. Tumia sana, unaweza ukatumia kwa njia ya supplement, sio mbaya. Mafuta ya samaki omega 3 ni nzuri sana kwa tatizo hilo. Lakini pia group kubwa za mbegu mbegu, hasa jamii za nuts kama jamii mbegu za maboga, korosho, almond, walnut, ufuta, then ukazisaga vizuri ukapata unga. Itamsaidia sana mtu ambaye ana shida kwenye matiti. Inatakiwa pia upate uji wa ulezi iliyochanganywa na mtama, ama uji wa ulezi uwele mtama, huo mchanganyiko ni nzuri sana. Kitu kingine ambacho nitakuwa utumie ni pamoja na tangawizi na manjano, yani turmeric, tunaita curcuma longa. Unazichanganya pamoja, unachemsha, unapata ile chai. Mchanganyiko mwingine ambao ni nzuri sana ni pamoja na unga wa mlonge, unga wa beetroot pamoja na unga wa carrot, unavichanganya pamoja, ama Unaweza ukavichemsha katika hali ya ubichi, ukapata chai yako, ukapata glasi moja kutwa mara mbili, angalau ndani ya siku 21 utapata matokeo mazuri sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.